Mwanamke mmoja ameuawa na wanawe watatu wamebakwa baada ya majambazi kuvamia nyumba yao katika eneo la Litein, kaunti ya Kericho. Katika kisa hicho tumeelezwa kwamba baba mwenye nyumba alijeruhiwa na majambazi hao wanaokisiwa kuwa walikuwa wanne. Kupata mengi zaidi kuhusiana na kisa hicho, tunaungana moja kwa moja kama unavyoona hapo pembeni na mwanahabari wetu Martin Kosgei.
Naam, hali ya taharuki inaendelea kutanda katika mji wa Litein ambapo familia moja waliweza kuvamiwa usiku wa kuamkia leo, ambapo ilichangia kifo chake mama moja ambaye aliweza kufariki wa miaka 73. Cha kushangaza zaidi, Mwanahamisi, ni kwamba familia ya mzee wa zaidi ya miaka 70 waliweza kuvamiwa na watu wanne ambao inakisiwa kwamba waliweza kupitia kwenye dirisha na walipofanikiwa kupita kwenye dirisha waliingia hadi pale chumbani na kumpata mzee huyo wa miaka 73, wakamgonga na fimbo ndiposa akaanguka na wakamchukulia shilingi 5,000 pamoja na simu, na baadaye wakaenda wakamgonga mkewe pia wa miaka 73 na hapo aliweza kufariki. Na hivyo basi majambazi hao wanne waliendelea kuingia ndani pale jumbani na kuwavamia wasichana watatu ambao waliweza kubakwa vibaya, na hivyo basi wakapelekwa katika hospitali ya Litein. Hali kwa sasa ni kwamba familia hiyo tayari wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Litein, huku mama huyo akitangazwa kwamba aliweza kufariki. Hali haikuwa rahisi asubuhi ya kuamkia leo katika mji wa Litein ambapo maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu hasa kuwatawanya wananchi ambao walikuwa wamejawa ghadhabu, wakidai kwamba vifo zimekuwa zikiendelea kuripotiwa katika maeneo ya Litein. Hivi tu majuzi kwamba familia moja iliweza kuvamiwa pia na mke na bwana waliweza kuuawa. Hiyo ni mwezi mbili tu hivi ambayo iliweza kupita, na hivyo basi washukiwa hadi wa leo bado hawajakamatwa. Ni masuala tu ambayo imeanza kuzua huzuni na kwa ambao wenyeji sasa wanadai kwamba hali ya usalama hasa imedidimia sana, na hivyo basi mwendo wa asubuhi pia wawakilishi wa wadi waliweza kufika hapa maeneo ya Litein na kuweza kutoa lawama na kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama. Lakini hapo awali tulivyozungumza naye James Mugera ambaye ni komanda wa polisi katika kaunti ya Kericho alisema kwamba huenda wakaweza kuwakamata washukiwa hao ambao walitekeleza unyama huu, kwani wale walioponea wanadai kwamba waliweza kuona wao washukiwa ambao walikuwa wanatekeleza unyama huo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia kutoka hapa maeneo ya Litein ili kuwajuza watazamaji wetu labda kwa taarifa za baadaye ni yapi hasa yalijiri kutoka maeneo haya.